Leo KTV TZ Online tumepata taarifa juu ya uwepo wa ufunguzi wa duka hili la ZANTEL maeneo ya Vuga, ZANTEL Shop maeneo ya hapa Vuga, na tumefika kwa ajili ya kupata taarifa kuweza kukuhabarisha wewe mwana KTV, lakini pia Mzanzibari kwa ujumla, kama unaishi katika jiji hili la Zanzibar, kuona ya kwamba pahala ambapo unaweza kupata huduma mbalimbali, hasa huduma kubwa za mtandao huu wa ZANTEL katika jiji hili la Zanzibar. Hivyo basi tumefika hapa kuweza kupata taarifa mbili tatu ili tuweze kukujuza wewe mtumiaji lakini pia mteja wa ZANTEL. Tunaelekea ndani kwenda kuangalia huduma ambazo zinapatikana katika duka hili la ZANTEL Shop maeneo ya Vuga, na wewe kama mtazamaji lakini pia kama mteja wa ZANTEL uweze kuhakikisha kwamba ukifika katika jiji la Zanzibar, hasa katikati ya maeneo haya ya mjini Magharibi, wapi utapata huduma bora za mtandao wa simu wa ZANTEL. Na hapa tumefika, na kama unavyoona huu ndio mlango. Tupate maelezo mawili matatu ili tuweze kujua nini kinaendelea wewe kama mteja ukifika hapa.
Unapofika hapa, kwa sababu ya kuendelea kuzingatia usalama wa afya za wateja wetu, kuna alama tunakuonyesha kwamba unatakiwa kusimama mita 2 kutoka kwa mwingine. La hivyo hatutaweza kuwakaribisha wateja wetu waingie wengi kwa wakati mmoja. Wengine watakuwa wamekaa kwenye viti hapa kama mnavyoviona tulivyovipanga, vinapishana kimoja hadi kingine. Vile vile hatutaweza kuruhusu mteja wetu aingie bila kuvaa barakoa kama vile ambavyo serikali imetushauri. Basi tunaingia hapa ndani ili tuweze kuona mteja wetu anaweza kuhudumiwa kiasi gani.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa kama umesahau kuvaa barakoa pale, kama unavyoona kuna alama kama hizi na maandishi kama haya ambayo yanakuonesha kwamba vaa barakoa yako.
Mteja anapoingia, kwa sababu ili aweze kupata huduma bila kusema kwamba mimi niliwahi mwingine, unajua mambo ya foleni. Akifika anafika kwenye hii mashine, atabonyeza lugha kama ni ya Kiswahili ama ya Kiingereza anayochagua, halafu itamwambia aingize namba yake ya simu. Anapoingiza namba yake ya simu, namba itatoka hapa, ataichukua namba na kwenda kukaa kusubiri huduma. Akikaa namba itatajwa namba fulani, nenda counter namba fulani, kama counter zinavyoonekana hivi sasa. Zamani counter zetu hazikuwa zina namba, ulikuwa unasubiri, unakaa unasubiri tu, ukiona mtu hana mteja unasimama unakwenda kuhudumiwa. Lakini sasa hivi utachukua namba yako, utakaa kwenye benchi ama stuli nzuri iliyoandaliwa kwa ajili yako, halafu unasubiri namba yako ikuelekeze unakwenda kuhudumiwa na mteja na mtoa huduma yupi. Hapo mteja atakapokwisha chukua namba yake na atakapokaa kusubiri huduma, namba yake itaitwa, atakwenda kama ni huduma labda anataka huduma labda kurejesha namba yake ya simu, atakwenda kwenye mojawapo ya counter, ama anataka labda kusaidiwa kujisajili, atakwenda kwa watu wa huduma wetu jinsi ambavyo atakuwa ameelekezwa. Na vile vile kama kuna mwingine ambaye atahitaji kununua simu, sisi hizi meza hapa zina simu mbalimbali, kuanzia Smarta ya ZANTEL ambayo inauzwa kwa shilingi 40,000 tu, 39,999 itakuwepo hapa, na mpaka simu nyingine ambazo zina uwezo mkubwa zaidi ya Smarta. Haya, ukimaliza kutoa labda kusajili hizi pesa. Ukishasajili hizi pesa unahitaji kwenda labda kutoa, tunakwenda kwenye dirisha la keshia. Dirisha la keshia kama hivi pale, anakusaidia upande wa hizi pesa ama upande wa malipo. Labda unataka kununua simu au unataka kulipia huduma ambayo sio hizi pesa, pia unaweza ukalipia pale pale. Na mkiangalia screen ile inaonyesha kabisa ticket number fulani, labda unaambiwa ticket number 34, nenda counter number 6. Kwa utaisikia lile tangazo, lakini wakati huo huo itakuwa inaonekana pale.
Tiketi nambari 35, elekea dirisha nambari 6.
Hapo ina maana yule wa namba 34 kaisha hudumiwa, amemaliza kumhudumia, kamaliza kuandika ripoti kuhusu huyo, anabonyeza kwamba sasa hivi niko free, naweza nikamhudumia mteja mwingine. Sisi tuna wateja wa kawaida, tuna wateja wakubwa na kuna wateja wa thamani, yani wa thamani ya juu. Na hii inatokana na jinsi matumizi yako yalivyo. Kwa hiyo tuna huduma zinakuwa ziko tofauti. Mara nyingi mteja ambaye anatumia labda shilingi 25,000 kwa siku, ujue huyo labda ni mfanyabiashara, biashara yoyote, anaweza akawa ni mvuvi lakini bado ni mfanyabiashara, anahitaji muda wake haraka haraka. Kwa hiyo hataweza kukaa kwenye foleni kama hivyo.
Yeye akifika akiweka namba yake pale, itamtambua, mashine itamtambua kwamba huyu ni mteja wa thamani ama mteja mkubwa. Moja kwa moja itamwambia aelekee huduma kwa wateja wa Zantel Plus. Akiingia hapa kwenye hiki chumba chetu cha Zantel Plus, atakutana na mtoa huduma ambaye ni mahsusi kwa ajili yake. Ni kweli tuna wateja ambao wanakuja wana mahitaji maalum. Kwa kawaida tunakuwa tuna askari wetu hapa mlangoni kabisa, kuanzia yule wa kule nje mwingine na askari ndani anakuwepo mlangoni kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanahitaji kusaidiwa kutembea, wenye ulemavu wa miguu. Atawasaidia, atawapeleka mpaka sehemu husika ya kukaa na atamweleza dirisha ambayo namba yake itakuwa imemwelekeza. Atamwambia kwamba huyu nimemweka kwa sababu hii, ndio maana nimemweka hapa. Kwa hiyo ni rahisi, hata kama atashindwa kusimama, ile kaunta ambayo inamhudumia mhudumu atasimama na kwenda kumsikiliza pale. Vile vile kuna wale ambao wasioona. Wasioona pia mara nyingi huwa wanakuja na ndugu zao ambao wanawaamini. Akifika hapa atamtajia namba yake. Kama yule ndugu yake ataweza, ataitumia mashine, atamwandikia hiyo namba, atapata, atakuwa allocated, ama askari wetu hapa atamsaidia kuweka hiyo namba na atamwambia namba yako ni namba fulani. Kwa sababu hivi sasa bado tuko katika kuangalia jinsi gani tunaweza tukaboresha huduma zetu tuweze kupata zile herufi zao maalum, zile za watu wasioona wale, zile zinaitwa braille. Bado hatujafikia huko, lakini tunawasisitiza kama kupata huduma waje zaidi na ndugu zao wanaowaamini. Zantel tunajali afya ya wafanyakazi, tunajali afya ya wateja wetu. Chochote kinaweza kutokea wakati huduma ikiwa inaendelea. Kwa mfano, tuna bahati mbaya inaweza kutokea ajali ya moto. Zantel ina vifaa vyote vya kwanza vya kuzimia moto ili kuzuia usiendelee. Na wakati moto umetokea tayari alarm itakwenda kwa watu wa huduma wetu ambao watakuja sasa na vifaa vile vya kitaalamu zaidi. Lakini vile vile hatukuishia hapo. Kuna wafanyakazi ambao wamekwenda kwenye madarasa, wamefundishwa na OSHA jinsi gani ya kuzima moto, jinsi gani ya kuwasaidia wateja watoke kwa usalama bila kupanic, bila kukimbia. Maana mara nyingi watu wanapotoka kwa vurugu ndio maumivu yanapokuwepo pale. Saa nyingine mtu anakuwa hajui moto uko wapi, anakwenda kule moto ulipo. Kwa hiyo wapo wafanyakazi ambao wanasimamia zoezi hilo vizuri, wamefundishwa na wana vyeti. Na vile vile tunawatoa huduma ya kwanza miongoni mwetu wafanyakazi, ambapo ikitokea labda katika purukushani mtu kaumia, ama bila tu purukushani, labda kuna mtu ameingia bahati mbaya akajisikia vibaya, kuna jinsi ambavyo tumefundishwa jinsi ya kumhudumia. Kwa mfano hapa kwenye kila zamu kuna mmoja ambaye amefundishwa kuwa mtoa huduma ya kwanza, na vile vile kuna mwingine ambaye anakuwa amefundishwa kusimamia zoezi pale moto unapotokea.
Hali halisi umejionea katika duka hili la Zantel Shop maeneo ya Vuga katikati ya jiji la Zanzibar, hasa katika mji huu wa Mjini Magharibi, katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Wewe kama mteja ambaye unahitaji huduma za Zantel katikati ya jiji, basi ni muda wako sasa kufika katika maeneo haya ya Vuga katika duka hili la Zantel kuweza kujipatia huduma mbalimbali, hasa zile huduma ambazo zinapatikana katika duka hili. Na kama ulivyojionea ni kwamba huduma bora na za kisasa zinapatikana hapa. Lakini pia hili ni duka ambalo lina huduma nyingi kama nilivyokuambia, kama ulivyoona kuanzia unatokea maeneo ya getini pale, unapoingia kabisa pale unapata huduma mbalimbali kama vile kupima joto, lakini pia unakwenda sehemu ya kunawa, na mpaka unakuja kuingia katika duka hili kuna vitu mbalimbali umeweza kujionea. Lakini hili ni duka lenye mandhari mpya. Kwa wewe ambaye unakuja hapa, basi unaweza kujionea vitu tofauti tofauti vinavyopatikana katika duka hili la Zantel maeneo haya ya Vuga katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Ni wakati wako wewe ambaye unahitaji huduma mbalimbali za Zantel katika jiji hili la Zanzibar kuweza kutumia duka hili kama duka ambalo litakupa msaada kwa wale watu ambao wanahitaji labda kurenew line, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo unaweza kupata huduma zote za mtandao wa Zantel. Fika hapa ili uweze kujipatia huduma mbalimbali. Kutoka hapa maeneo ya Vuga katika jiji hili la Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Sauti Byego na hii ni KTV TZ Online.